Kwa hiyo nakuomba kijana, hata ikitokea ukitoka hapa ukaenda huko barabarani, usikubali mtu akushike bega wala akusalimie kwa mkono. Si umezisikia lakini hizo taarifa za watu kutolewa vizazi. Jilinde kipenzi changu, sawa eh? Jilinde, tutakuwa tunapeana utamu hivi hivi taratibu kila siku, sawa babangu eh? Sasa mbona unanitizama tu hunijibu jamani? Au nimekukwaza eh? Nimekwambia vibaya kitu kibaya? Hapana, mimi nimekwambia hivyo kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana wewe kijana, na nimeielewa show yako. Sasa nilikuwa nakuasa hivyo ili ukitoka huko barabarani uwe makini, usikubali mtu akushike tu kiolelaolela, kwa sababu mme wangu mimi ni mmoja wa mtu ambaye ameathiriwa na hao wezi wa nyeti. Amemshika tu mtu begani, ghafla anakuja kuona kizazi chake hakipo. Sasa sitaki na wewe litokee hilo, kwa sababu nishaokota hivyo, nimeokota mtu akunipambua. Sasa na wewe akikushika ikipotea, mimi nitaenda wapi jamani? Ndio maana nimekwambia hivyo, si kwa ubaya. Mimi nimekuelewa bi mkubwa, nimekuelewa sana na nimeliweka hilo akilini na sina wasiwasi. Maybe sometime wewe uoni kwanza nilivyokuwa na confidence. I have full confidence kwa sababu huenda hata hao watu wa nyeti wanaotoa nyeti wanaweza akawa ni washikaji zangu pia. Sijaielewa hiyo kauli. Umesema kwamba inawezekana wanaotoa nyeti ni washikaji zako? Kivipi yani? Sijaielewa hiyo kauli we kijana. Yaani namaanisha kwamba nisikilize kwa makini mshangazi. Sometime naita nikawa zangu kitaa kule na zurura, mara ghafla nimemshika mtu bega, bahati mbaya wakaanza kutaharuki. Oh, sijui kamshika bega, sijui kanitoa kizazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe siogopi kwa sababu sometime nashikaga watu mabega hivyo inatokea na nakimbia hivyo hivyo, siku zinaenda. Ah, mi bwana sikuelewi kabisa kwa sababu unavuruga mambo. Yaani unaongea vitu havieleweki. Mara unasema sijui wanaotoa nyeti ni washikaji zako, mara unasema wewe unashikaga watu mabega. Yaani hueleweki tafalani. Ila potelea pwete bwana, usije ukaniona mi mkali. Mi ni mtu mzuri tu kwako kwa sababu mi mwenyewe nishakupenda. Na nimependa hivyo kwa sababu nimeona wewe kaka ni ngangari, uko vizuri. Na nishapoteza mume hata hivyo, mume wangu hana kazi tena. Kwa hiyo potelea pwete, mi nitakuwa na wewe tu hivyo hivyo. Oho, kunyangishi. Huyo nani tena?
We mke wangu.
Mme wangu huyo, tushafumaniwa hivyo. Lakini alisema hata rudi, sijui imekuwaje.
Mjumbe, tumelipata chimbo la watu wanaotoa nyeti. Tushajua ni wapi walipo. We kijana we, uko serious na hayo unazungumza au unabwatabwata tu kikula nini? Unajua mimi mwenyewe nyeti yangu ishaibiwa na watafuta hao watu kama shilingi ya mkoloni. Wako wapi? Mimi niko serious kabisa mjumbe. Kuna rafiki yetu mmoja akashikwa bega. Alafu alivyoshikwa bega yule aliyemshika akaanza kukimbia hivi mbio mbio. Sisi tukaanza kumfukuza, kumfukuza, kumfukuza ndo akaingia kwenye hilo jengo. Kwa hiyo wapo huko kwenye jengo hilo na inaonekana sio mmoja, wako zaidi ya wawili watatu. Wezi wa nyeti wapo, mimi nishawaona walipo. Kama unataka nikupeleke nikupeleke, lakini mimi sitafika kabisa pale. Kwa nini usifike sasa? Umeona bwana mdogo kwamba wewe ni muhuni. Unataka kunichomesha kwenye genge la wahuni alafu unikimbie. Tutakwenda wote. Halafu mie kwa sababu tayari nishakutana naye huyo mmoja ambaye ndo kantuamie kizazi, nitawajua tu. Kama ni hao nitakwambia kweli ni hawa. Mimi ninachotaka nimpate yule kijana anirudishie nyeti yangu. Hapana mjumbe, mimi sitafika pale. Nitakuelekeza tu kwamba jengo lenyewe lile pale, utaenda wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe jamaa wana risasi. Si wenyewe tulikuwa tunajaribu kuvunja mlango ili mradi tuwatoe nje, lakini tukasikia po po wanapiga bunduki, ndio tukakimbia. Wanaonekana wana silaha nzito wale. Si kwa sababu hamjaibiwa kizazi bado. Aliyeibiwa kizazi kweli kabaki na kidiogoli, hawezi kuogopa mlio wa risasi. Atapambana nao hao mabwana wamrudishie. Sasa ndo mie nitakwenda kwenye hilo jengo, nitapambana nao wala sitaogopa risasi wala mbwai. Bora wanimalize, lakini kizazi changu mie wanirudishie. Sawa, twende mzee. Lakini mimi kama nilivyokuambia, sitalikaribia kabisa lile jengo. Nitakuonesha tu kwa mbali kwamba jengo lenyewe lile utakwenda mwenyewe. Mimi wala sisubutu kufika pale. Naogopa we wasije wakanitoa uhai, kwa kuwa mimi sijashikwa bega bado, kizazi changu ninacho. Ya nini kwenda kujimaliza huko wakati bado niko ngangali. Twende mzee wangu nikuelekeze. Hebu ngoja kwanza sasa kijana, subiri. Subiri nitie hata panga kiunoni, maana kwenda hivi mikono mitupu sio kujiamini huku. Huku ni kwenda kutafuta kifo. Kauli mbiu kwa wanaume wote. Linda kizazi chako, kwa maana kizazi ndiyo uimara wa ndoa yako. Utaibiwa demu wako, utachukuliwa mke wako, kisa tu una kidiogoli. Sasa usikubali.
Upuuzi wa namna hiyo. Kampuni ya Guram Enterprises inawatangazia wanaume wote kwamba tumekuja na kinga ambayo itawazuia wezi wa vizazi kushindwa kuchukua kizazi chako. Kinga hiyo ni pini na lastiki. Sasa kama unahitaji full seti, utatufata katika gari au utakuja kwenye ofisi zetu, tutakupatia kwa shilingi 10,000. Karibuni, mnakaribishwa. Ase, Fuvu, una uhakika tutapata wateja kweli? Sasa kwa nini tusipate? Wanaume wanathamini nyuchi zao bwana. Hakuna mtu ambaye anakubali kuibiwa uchi wakati kuna suluhisho. Kinga ipo. Haiwezekani, lazima waje kununua tu. We, matokeo utayaona baada ya kumaliza hii ziara ya matangazo. Tuendelee kutangaza tu.
Aha, huyo naye nani tena? Nani huyo tena? Nondo, ulikuwa na miadi na mtu?
Hapana Kobelo, sina mchongo wowote na mtu mimi. Sina miadi na mtu yoyote yule. Labda tumuulize ni nani. Aisee, we nani? Mimi mjumbe, nifungulie. Mjumbe unataka nini kwenye kambi ya wauni?
Mjumbe ana mchongo gani? Mchongo gani aliokuwa nao mjumbe? Au ndo hao hao watu wa vizazi tena eh? Tushamalizana na watu wake bwana, achane na sisi. Mjumbe, sisi hatuna shida na wewe mjumbe, achana na sisi. Hatuna mchongo wote na wewe.
Nina mchongo wa fedha bwana, fungueni. Kama nimesikia na mchongo wa hela.
Hata mimi nimesikia hivyo, lakini mjumbe, tangu lini mjumbe akaleta mchongo wa hela kwetu? Huyu si snitch huyu. Amekuja kutusnitch, hana mchongo wowote.
Sasa vipi tumfungulie au?
Usikute yuko na wananchi kibao hapo. Ukifungua tu basi tumekwisha. Hamna kumfungulia mtu Nondo, usimwamini mtu kirahisi hivyo. Huenda tayari kashatuitia polisi hapo. Tukifungua tu tayari tupo kwenye mikono ya polisi.
Fungueni basi ndugu zangu na nyie. We mzee, uko na nani kwanza? Niko peke yangu mie. Uko peke yako, una uhakika? Niko peke yangu, ndio. Sasa tukifungua mlango afu tukakuta huko hata na paka, tutakushutia kichwa na huyo paka yako tutamuua pia. Potelea pwete, nyie fungueni. Sawa, acha nimfungulie tu. Kama yuko peke yake, huenda kweli ana dili la fedha. Lakini kama watakuwa wawili watatu, mimi nitamshuti ba.
Mke wangu. Aishe, anavunja mlango. Kunyangisha, atanijazia watu huyu maskini ya Mungu we, toba. Toba Maulana. Alafu shauti hiyo sio ngeni. Hiyo shauti kama ushuzi hiyo sio ngeni kabisa. Nishawahi kukutana nao huyo mzee, nishamshika bega huyo. Ah, nimekwisha.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.